Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Basi kama kawaida zetu na kama kawaida huwa Dr. Sharifu anawaletieni masomo mazuri na elimu nyingi na vipindi vizuri sana kupitia ukurasa wake wa YouTube. Basi wewe kama ni mgeni, endelea kusubscribe channel yake hapo, gonga chini kengele upande wa kulia, basi utakuwa unapata masomo ya kwanza yanayokuwa yamekutokea. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pia leo tunaanza somo letu au elimu yetu kupitia ukurasa huu. Leo mbele yetu nimewaletea mti utauona unang'aa, lakini unafanana na kifumbashi, tunaita mkiri au lili. Hili linatumika katika masuala mbalimbali. Kama unavyoliangalia linafanana na kifumbashi au mwinula kwa jina lingine. Jamii hii ni ya mti unaofanana nao, lakini ni mti mzuri sana katika matumizi mbalimbali tofauti. Leo ndugu yangu, sikiliza matumizi yake na faida yake unapofanya kazi. Mti huu ni mti mzuri sana kwa yule mwenye tatizo, anasikia tumbo linamsumbua, anasikia tumbo linaunguruma, tumbo kujaa gesi, tumbo linamkata au tumbo linamsumbua wakati wote, anajisikia vibaya. Basi hata ukitafuna, ukichukua majani yake ukatafuna kidogo, basi ukameza maji yake, hali yako itatulia vizuri na utakuwa salama. Ukisikia unajisikia vibaya au kichefuchefu, basi meza matawi yake, utajisikia hali yako nzuri. Pia unaweza ukatwanga ikawa maji, basi ukatumia kunywa kwa wale wanasumbuliwa michango mtumboni, wale wanasumbuliwa tumbo linasumbua mara kwa mara, basi ni dawa nzuri sana. Pia matumizi mengine ni dawa nzuri sana kwa wale wanafunzi wanaosoma shule za msingi, sekondari, chuoni, lakini wanakuwa na ufifu au wanakuwa wanafuatiliwa na watu wabaya. Unajua katika maeneo ya shule huwa kuna vitu vingi vinajitokeza katika maeneo ya shule. Kuna mapepo mengi, kuna majini mengi, kuna wachawi wengi katika maeneo hayo, na kuna vitu vingi unakuta vinapelekwa katika maeneo ya mashule, kushindana katika shule mbalimbali, kuchezeana, watoto waugue matumbo, vichwa viwaume mara kwa mara. Sasa mtoto wako asipokuwa vizuri mwili wake, basi ujue mtoto wako atapata shida na hatakuwa anasoma anaelewa, atakuwa anaona mwanga mweupe au anaona giza katika ukuta, basi ujue mtoto wako anachezewa. Mtoto unakuwa anaingia usingizini au anaingia shuleni anakuwa anasinzia ovyo ovyo, wanafundishwa waelewi, lakini ujue katika maeneo kama hayo kuna vitu ambavyo unakuta vimewekwa vibaya, inabidi watengeneze katika eneo na mambo yakaenda vizuri. Basi dawa hii inatumia katika mtoto kuoga. Mwanafunzi anaoga asubuhi na jioni kwa maji ya moto kwa manuizi ya kuondosha balaa au kuondosha ubaya unamfuatilia mtoto wako, au kutaka kuzidi watu katika shule ili masomo yake yaende vizuri. Kwa wale wanamuonea kijicho mtoto asisome au usisomeshe mtoto aende mbali, basi mtoto wako atumie kuogea majani haya kwa maji ya moto au